Asante. Asante DJ. Budalangi hoye. Hapa ni Budalangi. Pale pale tunasikianga kila siku. Mnapenda wageni? Wangapi wamekaribisha sisi hapa? Nimefurahi sana kufika hapa kwenu Budalangi. Huyu Raphael Omwami Wanjala ameniambia juzi tukiwa bunge, wewe Cheruiyot mpaka ufike kwetu Budalangi. Unajua mimi nilikuwa namuuliza watu wa Budalangi wanasemaje, akaniambia kuja ujionee, nisikuambie, nikikwambia pengine utafikiria na kudanganya. Unajua Wanjala yeye ni mtu ya ODM, na ODM ile ya baba, ODM ya broad base, sio ODM ile ya wafanyikazi wa Uhuru Kenyatta, ile akina Sifuna, Orengo na Osotsi, wale ni wafanyikazi. Wakati Uhuru analipa wafanyikazi wake wa kuchunga ng'ombe mwisho wa mwezi, ndani ya hiyo mshahara kuna Sifuna, Osotsi na Orengo. Lakini ODM original, ODM ya baba, ODM ya maendeleo, ODM ya Busia, ndio hii iko na kina Raphael Wanjala, ndio hii iko na Emmanuel Wangwe, ndio hii iko na Oparanya, ndio hii iko na hao viongozi wote wenu hapa Busia, ndio hii iko na gavana wetu Otuoma, ako hapo ndani ya hiyo ODM. Si ODM naijua, ambaye kwa miaka mingi imekuwa ikisema Busia imewachwa nyuma, lakini imechukua wakati Rais William Ruto wameshikana na baba wakasema Kenya yote lazima iwe sawa. Mambo ya kupanga maendeleo kona moja ya Kenya na kona ingine inatizama peke yake, wakasema hiyo mpaka tuweke kwa historia. Tunapozungumza kwa sasa, huyu Raphael Wanjala anajua karibu jina yake ingine anapewa kule bunge ni hii barabara ya Mau Mau, ambaye kwa miaka mingi watu wanachezea na kufanya sarakasi, lakini wakati rais amekuja hapa Busia ametangaza na akasema mpaka ifanyike. Kwa sasa tenda inafungwa mwezi huu, kufikia mwezi wa Juni, mwezi ambao unakuja, tingatinga inakuja kusimama hapa Budalangi. Hata nyinyi mpaka mpitie lami kama Wakenya wengine. Sio maneno ya kulipa deni na hiyo deni hamjui ilifanya nini. Wakenya wote wanalipa deni, Wakenya wote wanalipa ushuru. Maneno ya kuchukua pesa ya Kenya na kuweka katika sehemu moja, tumesema hiyo tutaweka katika historia ya sahau. Nyinyi mnajua rais anapigiwa kelele sana sasa kwa sababu amesema Kenya lazima ikuwe sawa. Kuna watu wa kabila wanampigia kelele wakiongozwa na yule wa minyoo, yule tumbo imeanguka, huyo si mnamjua, ule mtu sura mbaya ambaye tulifukuza kwa bunge. Ati anajaribu kutisha rais, anasema oh, sijui hakuna ama ile, aende asiende.